Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Leo tena tunawakaribisha katika kipindi chetu cha Aliveword Ministry. Karibu sana, na leo tutakuwa na somo zuri ambalo litakwenda kutupa ufahamu kuhusiana na maisha yetu. Lakini kabla ya kwenda kujifunza somo la leo, hatuna budi kufungua kipindi chetu kwa maombi ili tupate kukaribisha uwepo wa Mungu. Tutakwenda kuomba. Baba Mtakatifu, ketie mahali palipoinuka, asante kwa neema yako, asante kwa kibali ulichotupa tena siku ya leo ili tupate kujifunza neno lako. Roho Mtakatifu, mbariki kila anayefuatilia kipindi hichi kokote aliko, asitoke kama alivyo, lakini baraka tele, mafanikio na amani vikatawale katika maisha yake. Asante kwa kuwa Bwana utambariki atokapo na ingiapo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Ndugu yangu, somo letu la leo lina kichwa kinachosema amani chanzo cha mafanikio. Amani chanzo cha mafanikio. Watu wengi wamekuwa hawafanyikiwi, wamekuwa wakijikuta maisha yao yanaharibika pale ambapo amani inatoweka. Amani ni chanzo cha mafanikio kwa sababu amani itakapokuwepo ni rahisi kwa mtu kuweza kufanya kitu chochote cha kimaendeleo. Lakini pale ambapo kunakuwa amani, mtu unaishi kwa mashaka, hofu na wasiwasi. Na hata Biblia imetufundisha wazi ya kwamba katika maisha tunaoishi hatuna budi kutafuta kuwa na amani na watu wote. Lakini tukiutafuta ile amani ikatawala katika maisha yetu, manake na ule utakatifu ndio ambao unakuja. Kwa hiyo unaona kwamba inaanza amani. Amani inapotawala ndipo hata utakatifu unatambulika. Kumbe pasipokuwa na amani hauwezi hata kumwona Mungu. Ndivyo ilivyo katika maisha ya kawaida. Amani inapokuwa imetoweka, amani inapokuwa imevurugika, manake sio rahisi watu kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Si rahisi watu kufanya maendeleo yao, si rahisi watu kufanya kazi zao. Lakini Mungu wetu leo, siku ya leo, kupitia somo hili anatusii. Mungu wetu anatutaka tutafute kwa bidii kuwa na amani. Pale ambapo amani imetoweka katika kazi zetu, tutafute kwa bidii. Pale ambapo amani imetoweka katika ibada zetu, tutafute kwa bidii. Pale ambapo amani imetoweka katika ndoa zetu, tutafute kwa bidii. Pale ambapo amani imetoweka katika kazi zetu, tutafute. Na tukisoma kitabu kile cha Waebrania 12:14, nitasoma kitabu kile cha Waebrania 12:14. Kitabu cha Waebrania 12 na ule mstari wa 14, Waebrania 12:14, nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Kumbe Mungu wetu anataka tutafute kwa bidii kuwa na amani. Tafuta kwa bidii, hata kama huyo alikutukana, hata kama mligombana, jitahidi siku isipite bila kutafuta amani. Siku isipite bila kutafuta amani. Na kanuni ya kuweza kupata amani ni kwamba mmoja anapopanda mwingine sharti ashuke, mmoja anapokuja juu mwingine ashuke, na amuoleshe kwa bidii, amwelekeze kwa hekima kwamba hapa naomba unisamehe, hapa ulikosea, hapa ndipo amani inaweza ikatokea. Lakini kitu cha msingi, mambo yote kama tunavyojua hayapatikani kwa nguvu zetu. Hakuna mtu anayeweza kufanyikiwa kwa nguvu zake isipokuwa ni kwa nguvu za Mungu. Ndio maana wakati wote katika jambo lolote, liwe ni la kiroho, liwe ni la kimwili, iwe ni amani unaitafuta, amani ya kiroho, amani ya kimwili, ni sharti umshirikishe Mungu.
Kitabu kinasema katika Biblia Wafilipi 4:13 ya kwamba nayaweza mambo yote katika yeye anitie nguvu, maana pasipo yeye sisi hatuwezi kufanya jambo lolote. Lakini sio hilo tu, Yesu Kristo ndiye mfalme wa amani. Ukisoma Isaya 9:6 neno la Mungu linasema yeye kwamba kwa maana kwa jinsi mtoto amezaliwa ataitwa mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Jitahidi ndugu yangu, mkaribishe Yesu katika maisha yako. Hakuna amani inayoweza kutokea bila Yesu kuingia katika maisha yako. Hakuna amani inayoweza kutokea bila Mungu kuingia katika maisha yako. Ili amani iweze kutokea, ni sharti umpe nafasi Mungu katika maisha yako. Ni sharti umpe nafasi Mungu katika familia yako. Ni sharti umpe nafasi Mungu katika ndoa yako. Ni sharti umpe nafasi Mungu katika kazi yako, ili amani iweze kutokea. Haijalishi amani imeondolewa na nani, hata kama imeondolewa kwa nguvu za giza, wachawi wamekuroga ili kuleta mafarakano. Leo katika jina la Yesu Kristo tunaondoa roho za mafarakano katika maisha yako na kukaribisha amani ya Kristo ikapate kutawala. Amani hii ikakuwezeshe kuweza kushinda, amani hii ikakuwezeshe kuweza kufanyikiwa. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu, jitahidi sana kutufuatilia katika vipindi vingine, utaziona baraka za Mungu zikiambatana nawe, utaona amani ya Mungu ikipenya katika maisha yako, katika kazi na chochote unachokifanya.